Kwenye OBS Studio ukiwa unafanya live streaming, watu kule duniani huwa wanaona hichi kijamaa hiki. Subscribe. Tunakiwekaje? Ni rahisi. Unachotakiwa kufanya, unakuja kwenye sehemu ya live streaming yako, utaadi kitu ambacho tunakiita ni image. Kama utakuwa unatumia image hapo nyuma, utaiweka. Nadhani nishafundisha, nitaenda haraka haraka. Kwa mimi nita browse, nitaiweka hiyo. Baada ya hapo nitagonga okay, alafu piga okay, alafu nitaisize vizuri, itakaa vizuri. Baada ya hapo nitaadi media. Media ndo nitaenda kukaweka hako sasa ambako ni ka subscribe hako. Yes, kwa hiyo unaweza kuwa umeweka chochote, subscribe sijui nini nini huko. Hakikisha unawasha loop ili kakiisha kajirudie, washa loop, washa loop, alafu utabonyeza okay. Kisha utakasogeza sehemu au utakapunguza size unaotaka wewe. Kakae sehemu gani utaweka wewe mwenyewe. Mfano mimi kikae hapa au kikae hapa, sehemu yoyote, sio? Alafu utaka right click, utakuja kwenye sehemu imeandikwa filters, utakuja ubonyeze hapa palipowekwa plus chini huku kushoto, alafu utakuja ubonyeze chroma key, utapiga okay. Baada ya hapo uta close. Hapo tayari imeshaondoa kijani hapo nyuma. Kwa hiyo kama kulikuwa na blue utaondoa blue, kama ilikuwa ni kijani itaondoka kijani kama hivyo. Utaangalia ni rangi gani. Yes. Kwa hiyo mimi mpaka hapo nikiwa nafanya live streaming yangu watu watakuwa wanaona. Nikuongezee kitu. Ukibonyeza hapa kwenye studio mode, upande huu ndio watu wanaona duniani, upande huu ni sehemu ambayo unaona wewe muda huo. Kwa hiyo mfano nikizima hapa unaona kimezimika huku upande huu. Sawa? Upande huu duniani bado wanaendelea kukiona. Ili wasiendelee kukiona nitabonyeza hapa transition. Kimeacha. Sawa? Kwa hiyo naweza kuwa naongezea vitu vingine huku, naweka kitu, naweka kitu, naweka kitu, naweka kitu. Nikitaka kionekane huku duniani nabonyeza transition. Yes. Mfano nikikiwasha afu nikabonyeza transition, wataanza kukiona kule duniani. Kwa hiyo mambo yanakwenda kama hivyo.